Samia, Samia, Samia. Kama tunasema tunakataa rushwa, tunakataa kutoka moyoni. Tukisema kwamba huyu ni mwizi, tunamshughulikia kweli, tunamshughulikia hata akiwa baba yako ni mwizi. Na nyie leo hapa mmekula kiapo. Hakimu kaja hapa, amekuja kuchukua viapo vyenu. Tunaanza kazi kuanzia tarehe 2 Jumatatu. Sasa wengine niko hapa nasikia kuna watu wanaosubiri huko mkawakatia vipande vya mashamba. Ndugu yangu, mimi nawaambia katika mtego ambao umeingia kwenye uongozi wangu hapa leo, tutaambizana hapa ukweli. Jinsi ambavyo leo umeshangilia nafasi uliyoipata, na siku ukienda kinyume na utaratibu na uzuri. Sasa tukikukamata, anayekuhukumu ni ambaye amekuapisha leo, na muelewe kwamba yuko kwenye wilaya ya DC Magoti, tumeelewa? Na yeye umeona umekula kiapo, utakuwa mwaminifu na mtiifu. Huwezi kuwa mwaminifu na mtiifu kwa kuuza ardhi ya kijiji. Ni vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine imetupatia wakati mgumu. Nyie ni mashahidi, tumekuja kwenye vikao, tumekaa. Kwa sababu gani? Mlifanya wilaya hii imekuwa shamba la bibi, kila mtu anauza anavyotaka. Kijiji hakina mamlaka ya kuuza ardhi mpaka heka 300, 400, 500. Wewe unatakiwa uuze heka, tena ni heka 50 mwisho. Lakini hapa watu wameuza ranchi. Huna mamlaka ya kuuza ranchi kwenye kijiji, huna. Ranchi inatakiwa upewe maombi aje halmashauri. Tumeenda huko megoa ranchi mpaka hekari 300. Sheria ya wapi? Mimi nataka niwaambie, nendeni mkarekebishe yale mambo. Na wale ambao wameuza ranchi kama hawakuchaguliwa, kawaambieni wakae warudishe ranchi. Usimuonee mtu, usimhurumie mtu. Ukimhurumia inakula kwako kabisa. Tunaambizana hapa. Kamwambie ambao wamechukua maeneo, kuna wengine waliahidi tunajenga shule, tutakarabati zahanati. Kama hawajafanya hivyo, warudishe maeneo yetu. Kawaambieni kabisa. DC kasema bwana, mkataba uko wapi? Na wakati mnakabidhiana ofisi, wale waliostaafu akupe muhtasari wote, na watendaji wa kata msimamieni haya. Tukija tunakuta kwenye kijiji baada ya mwezi mmoja hamjashughulikia mtendaji, afisa tarafa, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na diwani, kwa sababu ni yako, tunapelekana kwenye maadili hatua kwa hatua. Kwa sababu kuna msemo mwingine, diwani anasema mimi sisaini document, sihusiki na mambo ya ardhi. Husiki, wewe ndio kiongozi wetu pale mkubwa kwenye kata, mali ya serikali inaenda, unasema husiki. Kwamba tunatishana, tunaambia ukweli. Tunataka maeneo yote yaliyouzwa, diwani ukiwepo, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, kairudisheni yale maeneo.